Amesikika bidada Omari Khadija Kopa, kwa maana kwamba Khadija Kopa mama mzazi wa bidada Zuchu Zuhura, akisema kwamba yeye hajui mwanaye ataolewa lini na wala hana uhakika kama ataolewa huo mwezi ambao walitangaza mtu mzima Diamond kumwoa Zuchu kabla ya Ramadhani. Amesikika akisema kwamba yeye hajui na wala hatarajii, na kama ikitokea basi sawa, na wala hangaiki kuweza kusubiria hiyo ndoa kwa sababu anayepanga kuoa ni mwanaume, na kusema kwamba kama Diamond akiamua kumwoa Zuchu itakuwa ni sawa, lakini kama pia hataamua kumwoa Zuchu wala hawezi kufuatilia kwa sababu hayamuhusu maisha ya Diamond pamoja na Zuchu. Waandishi wameonekana ni kama wanaitaka ndoa sana ya bidada Zuchu pamoja na mtu mzima Diamond, na wamekuwa wakimfuata sana mama yake na Zuchu kuweza kumuuliza maswali hayo kuhusiana na ndoa yake ya mwanaye pamoja na mtu mzima Diamond. Lakini mama ameweza kukiri kwamba hafahamu, lakini pia hajapokea posa wala barua wala ugeni wowote ambao unamhusisha mtu mzima Diamond kwenda kwa mama Zuchu kuhakikisha kwamba wanatoa ile posa, lakini pia kufunga ndoa, na wala haoni dalili yoyote ya kuona Zuchu kama ataolewa na Diamond kabla ya mwezi wa Ramadhani, kama vile ambavyo Diamond aliweza kueleza kwa siku za hivi karibuni akiwa na NANDY akisema kwamba atafunga ndoa na Zuchu kabla ya Ramadhani na kuweza kuwaahidi Watanzania, mashabiki na wapenzi wake kuhakikisha kwamba wanajiandaa kwenda kupokea hiyo ndoa kati yake yeye pamoja na bidada Zuchu. Lakini mama yake na Zuchu ameweza kukana na kusema kwamba hakuna chochote ambacho anakiona kinaendelea katika mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu, na wala hajapokea posa, wala sio posa tu, wala hata ugeni wala barua kuhakikisha kwamba kuna siku labda wanakwenda. Hajajua ni lini ambayo itafanikiwa hiyo ndoa kati ya Diamond pamoja na Zuchu, na kuwataka waandishi kwamba waachane bwana na maisha yake. Wao wanakwenda kumuuliza Zuchu, wao wanakwenda kumuuliza Diamond, na sio kwenda kumuuliza yeye kama vile ambavyo anafanya, kwa sababu yeye hajui chochote kinachoendelea kati ya Diamond pamoja na Zuchu. Na kama ikitokea Diamond kumuoa Zuchu, basi atafurahia kwa sababu mwanaye atakuwa amepata mume, lakini pia kama ikitokea mwanaye kuolewa na mwanaume mwingine pia atafurahia kwa sababu hawezi mpangia mwanaye mwanaume wa kumuoa. Yeyote yule ambaye atakwenda pale kwa mama Zuchu, kwa maana kwamba bidada Khadija Omar Kopa kwenda kupeleka mahari, ataipokea kwa sababu Zuchu ni mwanamke ambaye hajapangiwa kuolewa na Diamond tu. Mwanaume yote yule anayepanga kumuoa Zuchu, milango iko wazi kwenda kumuoa, na mama anampokea mkwe yeyote yule ambaye atakwenda. Hata wewe ambaye unatazama Marjo TV sasa hivi, kama ni mwanaume pia una mpango wa kumuoa Zuchu, endelea kupambania kombe. Akikubali, akikupeleka, atakukubali mama Zuchu, kwa sababu ndicho ambacho alichokisema kwamba hawezi mkataa mkulima yoyote yule ambaye atakwenda kupelekwa na bidada Zuchu, awe ni Diamond, awe ni yeyote, niwe mimi, na yeyote yule ambaye atakwenda kupelekwa, basi yeye ataweza kumpokea kwa sababu yeye ni mama tu, na hawezi ingilia mahusiano ya mtoto wake, na hawezi mpangia mwanaye ni mwanaume yupi ambaye anaweza kuishi naye na yupi ambaye hapaswi kuishi naye. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana hapa katikati, Zuchu pamoja na Diamond, kwa sababu Diamond aliahidi kumuoa Zuchu kabla ya mwezi wa Ramadhani, na watu wamezidi kupush, lakini pia kupressurize kuhakikisha kwamba hiyo inakwenda kufanikiwa ama haikwendi kufanikiwa. Lakini kwa inavyoonekana ni kama mambo yanakwenda kuwa magumu sana kwa hichi ambacho kinachoendelea. Hakuna chochote ambacho kipo karibu kati ya Diamond pamoja na Zuchu sasa hivi. Diamond yuko mbali na Zuchu, lakini pia Zuchu yuko mbali na Diamond, wala Zuchu hajarudisha hata ile IG ya kwake kuonesha namna gani ambavyo yupo karibu na Diamond. Amemunifollow mpaka leo, lakini pia aishafuta utambulisho kwamba ni msanii wa WCB. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond, lakini pia hata ukaribu tu sasa hivi hawapo wote, na Zuchu ameonekana yupo nyumbani kwa mama yake, wanaenjoy, wanakula bata na mama yake, na hakuna chochote ambacho kinachoendelea, anafanya maisha zake kivyake. Lakini pia mtu mzima Diamond naye pia ameweza kukul, amekaa kimya, hakuna chochote ambacho anachokizungumza kuhusiana na hayo mahusiano yake kati yake yeye pamoja na bidada Zuchu. Ameonekana ni watu ambao tayari wameshakaushiana, hakuna chochote ambacho kinachoendelea baina yao hao wawili. Sasa kwenye baadhi ya comments baada ya mama Khadija Omar Kopa, kwa maana kwamba mama wa Zuchu, kuweza kuzungumza kwamba hajui tarehe wala siku ambayo Diamond atamuoa Zuchu na wala hategemei kwenda kupata hiyo ndoa kabla ya mwezi wa Ramadhani, basi watu wamezidi kuzungumza vitu vingi sana kwenye comments. Wamezungumza kama ifuatavyo. Anasema, mwandishi vipi, mbona unamlazimisha mama aseme vitu ambavyo havipo? Mwingine anasema kwamba jamani, mbona mnamlazimisha mama aseme kitu ambacho hajakitaka? Mwingine anasema kwamba waandishi mnamlazimisha mama aseme kitu ambacho hajapanga, semesha kupa jibu uondoke. Mwingine anasema kwamba Zuchu, pambana na maisha yako, achana na Diamond. Mwingine anasema kwamba Diamond hawezi kuoa kabla ya Ramadhani kwa sababu Diamond ana mambo mengi. Mwingine anasema kwamba jamani, mama wa watu mnamkera tu, anataka sijui ajibuje. Mwingine anasema kwamba hawezi kuoa Diamond, hawezi kumuoa Zuchu kwa sababu Diamond anapenda sana wanawake. Mwingine anasema kwamba I see, Anamlazimisha mama watu ajibu kile ambacho yeye hajakitaka. Kwa nini lakini waandishi? Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kuziandika kwenye hiyo video ambayo ilimuonesha mama yake na Zuchu, Mama Khadija Omar Kopa, akizungumza kwamba hajui siku wala saa ambayo Diamond atakwenda kumuoa Zuchu, wala hajapokea barua wala hajapokea chochote ambacho kinaashiria kwamba Diamond atakwenda kumuoa Zuchu. Hii imekuja mara baada ya Diamond kutangaza kwamba atamuoa Zuchu kabla ya mwezi wa Ramadhani kwenye moja ya interview ambayo aliifanya, lakini pia kwenye moja ya conversation ambazo alikuwa anazifanya na bidada NANDY na kutangaza hadharani kwamba atakwenda kumuoa Zuchu kabla ya mwezi wa Ramadhani. Ukiangalia hii imekaaje? Hivi kweli Diamond ana hati ya kwenda kumuoa Zuchu kabla ya mwezi wa Ramadhani? Na ukiangalia Ramadhani kama tumeelekea elekea hivi kuikaribia, hatujaona dalili zozote, barua haijaenda wala hata ukaribu wao bado haujarudi, bado wako mbalimbali. Diamond na harakati zake, Zuchu na harakati zake, hakuna chochote ambacho kinachoendelea kati ya wawili hao. Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo wanavyoishi sasa hivi, namna ambavyo walivyo maisha yao kwa ujumla, Diamond pamoja na Zuchu, unaona kuna ndoa kabla ya mwezi wa Ramadhani. Diamond anaweza kwenda kumuoa Zuchu kabla ya mwezi wa Ramadhani, au Zuchu anaweza kwenda kuolewa na Diamond kabla ya mwezi wa Ramadhani. Manake mama tu Khadija Omar Kopa hajui chochote kinachoendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond, na wala hajui kama Zuchu ataolewa pamoja na Diamond. Anaonyesha pia kwamba ni kama hakubaliani na hichi ambacho kinachoendelea kwenye mahusiano kati ya Zuchu pamoja na Diamond. Kwa hiyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya Zuchu pamoja na Diamond, lakini pia mama yake Zuchu ambaye ni bidada Khadija Omar Kopa ambaye amekuwa akisikika mara kwa mara akisema kwamba yeye mwanaume yeyote ambaye atapelekwa na Zuchu atakwenda kumpokea, lakini pia atakwenda kumkubali kwa sababu hawezi kumpangia mtoto wake ni mwanaume yupi ambaye anapaswa kumpokea, lakini pia mwanaume yupi ambaye hapaswi kumpokea. Mwanaume yote ambaye atapelekwa na Zuchu yeye atakwenda kumpokea na ataenda kuishi naye kama mama mkwe, lakini pia atakwenda kumkubali kama mkulima. Drop comment yako hapo chini utuambie vipi kuhusiana na hichi ambacho amekizungumza bidada Khadija Omar Kopa juu ya mahusiano ya mwanaye kwamba haoni dalili ya kwenda kuolewa na mtu mzima Diamond kabla ya mwezi wa Ramadhani. Lakini pia vipi unaonaje mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu? Kwa dalili yoyote ya Diamond kwenda kumuoa Zuchu kabla ya mwezi wa Ramadhani? Hii ni Macho TV mtazamaji, usisahau kulike, kusubscribe wala kushare kwa watu wengine pia, wewe wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu.